Sasa nitaongelea matatizo yanayohusishwa na unene na vitambi. Na tunapoongelea matatizo yanayohusishwa na unene na vitambi, hatuwezi kukwepa kuongelea kisukari aina ya pili au type 2 diabetes. Nimewahi kuongelea kuhusiana na tatizo hili, lakini leo hii nitaongelea kiundani zaidi ili tujue ni kwa nini basi unene au vitambi vinahusishwa na tatizo hili la kisukari. Tafiti zilizofanyika kote duniani zinaonyesha kwamba ukichukua watu 10 wenye kisukari aina ya pili, zaidi ya 5 kati yao wanakuwa ni wanene. Kwa hiyo kitakwimu hii inaonyesha kwamba unene unahusishwa na kisukari aina ya pili. Lakini tunataka tujue zaidi kwa nini basi unene unahusishwa na kisukari aina ya pili, au ni kwa nini unene unasababisha kisukari aina ya pili. Tuendelee tuangalie zaidi. Ili kuweza kufahamu ni nini kinachotokea, ni muhimu kabisa kuweza kujua hali ya kawaida, ni nini kinatokea wakati wa hali ya kawaida. Kwa hiyo basi hapa nitaongelea kitu muhimu sana. Nitaongelea chakula cha wanga. Na kama nilivyokwisha kueleza ni kwamba tunapokula chakula cha wanga kinaingia tumboni, kikiingia tumboni kinayeyushwa, kikiyeyushwa zinapatikana chembe ndogo ndogo ambazo zinaingia kwenye damu. Na chembe ndogo ndogo hizi kwa chakula cha wanga zinaitwa glucose, lakini kwa Kiswahili tunasema ni sukari. Kwa hiyo sukari ndio inaingia kwenye damu, na baadaye sukari itaingia kwenye chembe hai. Ikitoka kwenye damu itaingia kwenye chembe hai, kama vile chembe hai za misuli, na huku itatumika kutengeneza nguvu, ambayo hizi ndio nguvu ambazo zinatufanya tuishi na tuweze kufanya shughuli zetu za kila siku. Kwa hiyo hivi sasa nitaanza kuiongelea sukari. Na kama unavyoona hii hapa ndio sukari yetu iko ndani ya damu. Baada ya kutoka kwenye tumbo imeingia kwenye damu. Sasa tuangalie kutokea hapo nini kinachotokea. Kwa hiyo baada ya kula chakula, kinachotokea ni kwamba sukari inaongezeka kwenye damu. Na sukari ikiongezeka kwenye damu inalisababisha kongosho litengeneze homoni ambayo inaitwa insulin. Kwa hiyo hii hapa ndio insulin yetu, inatengenezwa na kongosho kutokana na sukari kuwa nyingi kwenye damu. Na kazi ya insulini basi katika lugha rahisi ni kama ufunguo. Ni ufunguo ambao unaenda kufungua mlango ambao sukari inatakiwa ipitie ili iingie kwenye chembe hai ikatumike kutengeneza nguvu. Kwa hiyo angalia kinachotokea ni kwamba insulini hii inakuja na ikifika mahali hapo inaufungua mlango. Mlango huu ukifunguka, basi ile sukari yetu itatoka itaingia kwenye chembe hai, na ikiingia kwenye chembe hai itatumika kutengeneza nguvu na joto. Na nguvu na joto ndio vitu tunavyohitaji katika maisha ya kila siku. Hichi ndicho kinachotokea katika hali ya kawaida. Hebu tuendelee. Katika kisukari aina ya pili kunakuwa na tatizo. Na tatizo linakuwa sehemu hii kama unavyoona. Haya hapa. Haya ni mafuta. Ni mafuta ambayo yamejengeka sehemu hiyo ya ule mlango ambao unatakiwa ufunguliwe, kiasi kwamba inakuwa ni ngumu kuufungua huo mlango. Na hii ndio sababu tunasema kwamba unene au vitambi unahusishwa sana na kisukari aina ya pili, kwa sababu mafuta yanaenda kukaa katika ule mlango na ule mlango unakuwa ni ngumu kufunguka. Kwa hiyo kinachotokea ndio hiki hapa. Sukari inaongezeka kwenye damu. Na sukari ikiongezeka kwenye damu inasababisha homoni ya insulini itengenezwe na kongosho. Homoni hii itakuja kufungua mlango, lakini itashindwa. Na kwa sababu mlango huo haujafunguka, basi sukari itajaribu kuingia, lakini itashindwa. Kitakachotokea ni kwamba mwili utajaribu kutaka kuanza kutengeneza insulini zaidi ili iweze kufungua huo mlango, lakini itashindikana. Kwa hiyo sukari itakuwa haingii. Insulini itatengenezwa zaidi, lakini bado haitaweza kufungua ule mlango, na sukari itashindwa kuingia na itaongezeka kwenye damu. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa na sukari nyingi kwenye damu na pia unakuwa na kiasi kikubwa cha insulini katika damu. Sasa sukari hii ndiyo ambayo inaleta matatizo kwenye macho, kwenye ubongo, kwenye mishipa ya damu kama ambavyo nilivyokwisha kuongelea hapo awali, lakini pia nitakuja kuongea kiundani baadaye. Lakini hichi ndicho kinachotokea, na ndio sababu kubwa tunasema kwamba mafuta sio mazuri na yanaweza kusababisha kisukari aina ya pili. Kwa hiyo sukari inaongezeka kwenye damu kama hivyo. Kitu kingine ambacho tuongelee, tatizo lingine ambalo linahusishwa sana na unene pamoja na vitambi ni shinikizo la damu, au kwa lugha ya kitaalamu wanasema high blood pressure. Na hapa tutaongelea kidogo tu kwa ufupi ili kujua, kwa sababu sababu zinazohusishwa ni kwamba unaweza ukaangalia hapa ukaona kwamba huu ni mwili mdogo na hapo umeongezeka, mwili huo huo umeongezeka. Kwa hiyo moyo ambao unatakiwa upampu damu kwenda katika mwili, inabidi utumie nguvu kubwa zaidi kuweza kupampu damu kwenda kwenye mwili huu ambao umekuwa mkubwa, ambao mwanzoni ulikuwa mdogo. Hiyo ni sababu mojawapo inayosababisha shinikizo la damu au high blood pressure. Lakini pia iko sababu nyingine ambayo nitakuja kuiongelea kiundani zaidi nitakapoongelea lehemu au cholesterol. Ni kwamba mojawapo ya sababu inayosababisha ni kwamba unaona hapa mafuta yamejengeka ndani ya mishipa ya damu. Huu ni mshipa wa damu ambao damu inakuwa inazunguka, inatembea humu ndani ya huu mshipa. Kwa kawaida mafuta haya yanakuwa hayapo. Kwa hiyo mtu anapokuwa mnene au anapokuwa na kitambi, mafuta haya yanajengeka ndani ya mishipa ya damu na kufanya upana wa mshipa wa damu kama hapa unapungua, unakuwa kidogo. Kwa hiyo kwa sababu kiasi cha damu inayopita ni ile ile, kwa hiyo kunakuwa na shinikizo au pressure inaongezeka. Hii ni sababu mojawapo inayosababisha shinikizo la damu. Na ndio unaona ni kwamba ni jinsi gani ambavyo unene au mafuta yanavyozidi yanavyoweza kusababisha matatizo haya. Kwa hiyo baadaye tutaongelea kiundani sana swala la lehemu au cholesterol, kwa sababu ninafahamu kwamba watu wengi hawaelewi vizuri kwamba tatizo hili ni kwa nini linaonekana ni tatizo. Kwa hiyo ungana nami katika video zinazofuata tutakapoongelea tatizo hili. Asanteni.